Ninyi mambo mbalimbali yahusuyo taifa letu, ili kama msipobadilika yeye awe amenawa mikono. Nimeongozana pia na katibu wetu wa kanda Goma Kambugi ambaye amefanyika baraka katika kanda yetu ya Nyasa kwa maana ya mikoa mitano. Amefanya kazi kubwa sana Njombe, Iringa, Songwe, Rukwa pamoja na Mbeya. Kwa hiyo leo mimi nimetoka mkoa wa Njombe, nimekuja hapa kwa ajili ya heshima ambayo ameendelea kuipa kanda yetu ya Nyasa. Nikasema katika mikutano inayoendelea katika wilaya ya Ileje ambako ndiko alikozaliwa, mimi pia angalau siku moja siku mbili niweze kuungana nanyi ili tuweze kujadili mambo mbalimbali yanayohusu taifa letu. Watu wa Njombe wanawasalimia sana. Na mimi kwa niaba yao kiukweli nimefurahi na nimefarijika sana kukuta kundi kubwa namna hii, kwa sababu hata ninyi sio kwamba hamna shughuli za kufanya, lakini mmeamua kukusanyika mahali hapa kwa sababu kuna Tanzania tunatakiwa kuijenga kwa pamoja. Tumekuja hapa kwa sababu tunafahamu mbele yetu tuna zoezi kubwa sana la uchaguzi kwenye vitongoji, kwenye vijiji na kwenye mitaa. Na tumekuja kwa sababu tunajua kwamba chaguzi hizi ndio msingi wa maendeleo katika maeneo yetu. Tumekuja kuzungumza nanyi kabla hamjafika kufanya maamuzi ya kwenda kuchagua viongozi kwenye vitongoji, viongozi kwenye vijiji, kwa sababu tunafahamu umuhimu mkubwa wa uchaguzi huu kuliko uchaguzi mwingine wowote unaofuata. Huku kwenye vitongoji ndo kuna wale migambo, kuna kamata kamata za migambo. Huku kwenye vijiji na vitongoji ndo kwenye michango iliyokithiri. Huku kwenye vitongoji ndo kuna manyanyaso ya kila aina wananchi wanayapata huku kwenye vijiji na vitongoji. Kwa hiyo tumekuja ili tuwasaidie, tuweze kuzungumza nanyi ili mjue umuhimu wa kufanya maamuzi sahihi ya kumweka kiongozi anayepaswa kuwawakilisha kwenye vikao mbalimbali vitakavyokuwa vinafanyika kwenye vijiji na kwenye vitongoji na kwenye mitaa. Mkichagua vibaya, wala msishangae wala kunung'unika kama mambo mabaya yatakuwa yanatokea kwenye jamii yenu, kwa sababu mlichagua vibaya. Na utafiti unaonyesha kila kinachofanyika kwenye maeneo yenu, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji, kikifanywa vibaya ni kwa sababu mliamua vibaya kwenye sanduku la kura. Na ninataka niwaambie, tumekuja kuzungumza na ninyi kwa sababu pia tunajua mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa CCM ilicheza rafu sana. Ilipoka mchakato wa uchaguzi, ilikuwa inakata majina ya watu hovyo, mpaka Chadema hatukushiriki ule uchaguzi na vyama vingine vya upinzani. CCM, mimi niligombea kwenye kijiji changu kinaitwa Magoda, niligombea ujumbe wa serikali ya kijiji. CCM walinikata, wanasema sijui kusoma wala kuandika kwenye kijiji changu. Ninawaambia haya kwa sababu ninajua mwaka huu 2024 CCM hawajajiandaa kushiriki uchaguzi. Wanajua watakaposhiriki uchaguzi huu katika uhuru, katika haki, wataanguka maeneo mengi. Walichojipanga ni kuiba uchaguzi.
Kwa hiyo tumekuja kuzungumza nanyi ili mtakapokwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, mjue mnakwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi ambacho hakijaamua kushiriki uchaguzi, kimeamua kuiba uchaguzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaiba uchaguzi kwenye sanduku la kura peke yake. Inaanza na mchakato wa uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Madaftari mengi yaliyopita, daftari la mkazi, daftari la kudumu la mpiga kura. Ni bahati mbaya sisi wananchi sio wafuatiliaji. Yale madaftari CCM wanaingiza mpaka marehemu. Yale madaftari CCM wanaingiza mpaka majina ambayo hamjawahi kuyaona kwenye kijiji chenu. Yale madaftari CCM wanaingiza mpaka majina ya vijiji vya 3 na vya 4 na vya 5. Kwenye daftari la hapa mtashangaa wameingiza majina ya watu wanaishi kwenye kata nyingine. Ni kwa sababu hawajajipanga kabisa kushiriki uchaguzi, wanataka kuiba tu. Sasa ili tuweze kushinda, kama ni kweli tumedhamiria, sio tu Chadema kushinda, bali yule ambaye wananchi wanamuhitaji ashinde, ni lazima muanze kudhibiti wizi wa kura wa CCM kuanzia kwenye mchakato wa kujiandikisha. Kwanza ni muhimu wote tushiriki kujiandikisha. Jambo la kwanza na kubwa na la msingi, lazima wote tujiandikishe. Na yule ambaye hatajiandikisha, kama ulikuwa na mpango wa kupiga kura nje ya CCM na haukujiandikisha, wewe jua hiyo kura tayari ni ya CCM. Sijui kama tunaelewana. Wako watu wamekata tamaa kwa sababu wanaona CCM huwa wanaiba uchaguzi. Yeye amejikatia tamaa, hataki kwenda kujiandikisha. Wewe ambaye umekata tamaa, hutaki kwenda kujiandikisha, wewe jua tu kwamba tayari umeshapiga kura CCM kabla ya siku ya uchaguzi, kwa sababu watatumia majina yako kupiga kura katika namna wanazozijua wao, na zile kura zinakwenda CCM. Kwa hiyo ni lazima wote kwa umoja wetu twende tukajiandikishe. Tukijiandikisha, siku atakapofunga zoezi la kujiandikisha, utaratibu unatoa siku 7 za kulikagua daftari la mpiga kura kwenye daftari kwenye maeneo yenu. Kagueni madaftari. Lile daftari la mkazi unayo haki ya kulikagua. Jipeni wajibu wa kukagua lile daftari. Kama kuna majina ambayo mnaona ni ya marehemu, mnaripoti kwa wasimamizi, waambieni hapa kuna marehemu huyu anatakiwa kuondolewa kwenye daftari. Kama kuna majina hamyajui, waambieni hawa hatuwajui kwenye kijiji chetu, hatuwajui kwenye kitongoji chetu, wanapaswa kuondolewa kwenye daftari la kupiga kura. Hata wewe ambaye hukujiandikisha, bahati mbaya hata ndugu zenu mnaofahamu ambao hawako hapa, kama hawakujiandikisha, mkikuta majina yao kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, mnapaswa kuhoji, kwa sababu ndizo namna ambazo CCM watakwenda kuzitumia kuiba kura. Madhara ya kuwa na kiongozi ambaye hamkumchagua ni kwamba atashindwa kuwajibika kwenu. Maendeleo kwenye vijiji, maendeleo kwenye kata, maendeleo kwenye vitongoji yatapatikana endapo wale walioshinda wameshinda kwa uhalali, wana uchungu na kura walizopigiwa kwa uhalali. Kama waliibiwa kura, hawatakuwa na uchungu na ninyi wananchi, kwa sababu kwanza hamkuwachagua. Kwa hiyo badala ya kupata msemaji wenu, badala ya kupata Mwakilishi wenu mnakutana na mwenyekiti wa kijiji ambaye akikaa na mtendaji wa kijiji lao moja. Mtendaji wa kijiji analetwa na anaajiliwa na serikali. Kwa hiyo serikali inatuma mtu wake kwenye kijiji chenu, ambapo fedha yoyote ya maendeleo inayopaswa kuja kwenye kijiji chenu, msimamizi wa fedha ile kutoka serikalini ni mtendaji wa kijiji. Ndiyo maana mnahitaji kuwa na mtu mliyemchagua, mwenyekiti wa kijiji ambaye amechaguliwa na ninyi, ambaye wakati mtendaji akifanya kazi ya kuitetea serikali, yeye anakuwa pale kufanya kazi ya kuwatetea wananchi. Lakini kama hawatachaguliwa, wote watakuwa ni wale wale, wote watakuwa wameegamia CCM, wote watakuwa wanalindana, fedha zinaibiwa, hakuna wa kusema juu ya mwenzake, kwa sababu wote ni watoto wa ukoo mmoja. Fedha zinaibiwa, wanalindana, hakuna wa kumchukulia hatua mwenzake, hakuna wa kusema maovu yanayoendelea, kwa sababu yule mliyemweka awe msemaji wenu amejigeuza kuwa msemaji wa serikali. Ninyi mtaamua. Ninyi mna maamuzi ya mwisho juu ya maeneo yenu, juu ya vijiji vyenu, juu ya vitongoji vyenu. Kama mtachagua vibaya ni shauri yenu, lakini msichague vibaya alafu baadaye mje kuanza kulalamika. Tunawaambia CCM ni wezi, wanawaibia ushuru, wanawaibia kodi, wanawaibia fedha nyingi ambazo zilipaswa kuja kufanya maendeleo. Katibu wa kanda amezungumza hapa. Makadirio yaliyokuwa yamekadiriwa kwa halmashauri ya wilaya ya Ileje yalizidi, yani kile kilichokadiriwa, kilichokusanywa ni kingi kuliko kilichokadiriwa. Maana yake ni kwamba kila walichokipanga katika mwaka huo kinapaswa kufanywa bila kumsumbua mwananchi wala kumbugudhi kwa michango. Lakini pamoja na kwamba walikusanya kwenu zaidi ya makadirio walioweka, bado kila siku wanarudi kukusanya michango. Sababu kubwa ni kwa sababu mlichagua vibaya. Mlichagua watu ambao hawajui wajibu wao kwenu. Bahati mbaya, pale mnapokuwa mnahangaishwa na michango, CCM wanalalamika, Chadema wanalalamika, wasio na vyama nao wanalalamika, wote wanalalamika. Tukisema msichague vibaya hamuelewi, mnamchagua CCM tena. Alafu nataka nitoe mfano mmoja. Wale wanaosoma Biblia, Yesu wakati anasulubiwa, alisulubiwa pamoja na watu wengine, akiwemo mtu mmoja alikuwa ni mwizi na jambazi, na alikuwa anafanya kazi mbaya sana kwenye jamii, yaani alikuwa ni mharibifu. Lakini Wayahudi walipoulizwa, kwa sababu kila mwaka lazima afunguliwe mmoja kati ya wale ambao watakuwa wamesulubiwa, hasa mmoja walipohojiwa kwamba mnataka ashushwe nani kati ya wale, alikuwepo Yesu ambaye walikuwa wanajua kabisa ni mtenda mema, walikuwa wanajua kabisa kwamba hana makosa yoyote, walikuwa wanajua kabisa Yesu ameonewa, lakini kwa sababu zao wakasema, aisee, bora utushushie hili lijambazi, Yesu mwache msalabani hapo hapo. Kwa hiyo Yesu akabaki msalabani, yule jambazi na mwizi akashushwa msalabani, akarudi kuendelea na shughuli zingine. Sasa pale ambapo anarudi tena kuiba, nyie mnabaki mnasema, wewe tulikushusha msalabani, sasa umerudi tena unakuwa mwizi. Kwa nini usiwe mwema kama alivyokuwa Yesu? Yaani mnatamani yule mliyeomba ashushwe msalabani jambazi afanye matendo ya Yesu, wakati wala hamkutaka kumchagua. Chadema tumekuja kuwaambia kwamba maeneo yanayotawaliwa Michango unakuta haizidi 3,000, haizidi 2,000, haizidi 1,000, nayo ni michango shirikishi. Hauwezi kusikia kamata kamata za migambo kwenye maeneo ambayo Chadema walikuwa wanayasimamia. Aliyewahi kuishi kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kitongoji ambacho kimewahi kusimamiwa na Chadema ni shahidi wa ninayoyasema. Sasa tukiwaambia mchague Chadema kwa sababu hakuna michango ya hovyo hovyo ambayo haiendani na mahitaji yenu, ninyi mnaenda mnajichagulia CCM. Alafu mkija mnaanza kulalamika, mnataka CCM wafanye kama vile Chadema wanavyofanya. Ila hamkutaka kuwachagua Chadema. Ila mnataka CCM wafanye matendo yanayofanywa na watu wa Chadema. Mtasubiri sana ndugu zangu, kwa sababu CCM wala hawako kwa ajili ya hilo. Hapa tulipofika leo ni kwa sababu ya CCM. Maisha tunayoishi leo ni kwa sababu ya CCM, sio kwa sababu ya Mungu. Maeneo mengi vijijini watu wanadhania na bahati mbaya hata CCM wakija kwenu huwa wanasema tumepiga hatua sana, na mambo mengine ni Mungu mwenyewe anasababisha. Yaani umasikini wenu wanasema umesababishwa na Mungu, kwa hiyo CCM ndo wanaojaribu kuwanasua, yani wanajitahidi kujikokota ili kuwanasua, lakini umasikini umesababishwa na Mungu. Wanashindwa kuwaambia kwamba umasikini tulionao Tanzania, umasikini tulionao hapa Uswisi ni kwa sababu CCM inatuandalia vijana ambao hawawezi kupambana na dunia. Hawasemi ukweli kwamba mifumo mibovu ya elimu inayoasisiwa na Chama cha Mapinduzi inayozalisha watoto ambao wanajua moja ongeza moja ni mbili, full stop. Inazalisha kizazi ambacho mtoto mpaka anamaliza la saba, mwalimu aliyekuwa anamfundisha alikalili, na mtoto anayekuja kufundishwa anafundishwa na mwalimu aliyekalili. Kwa hiyo watoto wetu hawafundishwi kuelewa mambo ili aweze kufaulu mtihani darasa la saba, anafundishwa kukalili mambo. Dunia haiwezi kwenda kwa watu ambao wanakalili mambo, haiwezi. Na ndio maana ninyi mnasubiria taa iwake hapo, kwa sababu mmefundishwa kwamba taa ukiwasha inawaka. Lakini yako mataifa ambayo yaliwekeza kwenye elimu, watoto wao walifunzwa kuwa na ujuzi, kufikiri sawa sawa, ndio waliotengeneza mpaka leo mnaona nyaya ukiwasha pale umeme unawaka. Tanzania hii tunazalisha vijana ambao leo somo la physics, somo la fizikia ndo somo ambalo dunia nzima linasomwa hilo hilo. Lakini Tanzania wanafundishwa watoto wenu kutengeneza magari kwenye vitabu. Lakini wenzetu nchi ambazo ziliwekeza kwenye elimu, watoto wao wanafunzwa kutengeneza magari, wanafunzwa kutengeneza pikipiki, wanafunzwa kutengeneza kila kitu tangu kwenye elimu ya msingi. Leo tunalalamika hakuna ajira. Tunasema vijana wetu wamekosa ajira katika nchi hii. Kila mwaka watoto wanafunzi wanaohitimu vyuo vikuu na vyuo vya kati ni kuanzia 800,000 mpaka milioni 1 kila mwaka. Sio rahisi kwa kiasi hicho kila mwaka mkaajiri watu zaidi ya 800,000, watu zaidi ya milioni 1, haiwezekani. Lakini kwa sababu mifumo ya nchi yetu, mifumo ya elimu inayotolewa katika taifa letu inawaaminisha watoto wakisoma anatakiwa akakae ofisini akaajiriwe, ndio maana hakuna ajira. Lakini ukienda China, hizi eboebo Chuo ameweka kachumba kake hapo, anatengeneza yeboyebo, anazipaki zinakuja Tanzania. Kila kitu made in China, made in China, made in kila kitu, mpaka stiki ya kutolea nyama kwenye meno made in China. Kizazi hiki cha kwetu cha watoto wa Kitanzania hatuwezi kuwapanua ubongo watoto wetu angalau waweze kutengeneza toothpick, njiti ya kutolea nyama kwenye meno. Miti tumejaa nayo kibao, lakini kwa sababu ya mifumo ya nchi yetu na CCM wameamua kuwekeza hapo. Hawataki kutoa elimu, elimu ambayo itamkomboa mtoto wako hawataki kutoa. Wanajua mkishaelimika CCM haiwezi kubaki madarakani. Wamebaki wanawadanganya na elimu bure, michango kibao, imeondolewa ada, wanapiga pambio kila mahali, wanasema Mama Samia safi, Mama Samia safi, ameleta elimu bure. Kama elimu ingekuwa ni bure, kama elimu hiyo bure wanayoisema angalau ingekuwa bora, mngeona watoto wao wakisoma kwenye hizo shule. Lakini kwa sababu wanajua wanatoa elimu ya kubumbabumba, elimu ambayo haiwezi kuokoa kizazi hiki tulicho nacho wala kizazi kijacho. Ndio maana watoto wao, uliza watoto wa mbunge wenu kama wanasoma kwenye shule za jimbo lenu, ulizeni kama ni kweli shule hizi wanazosema ni za bure, kama ni kweli ni za bure, watuonyeshe watoto wao wanasoma humo. Kama hawasomi humo, mmepigwa. Hiyo elimu mnapewa ni ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Hiyo elimu mnayopewa, wanayopewa watoto wenu ni ya kuhakikisha inaua kizazi kabisa. Waendelee kusema asante Mama Samia, umetuletea umeme. Asante Mama Samia, asante Mama Samia. Zimekuja simenti kilo 2, asante Mama Samia, asante Mama Samia. Wanawaandalia kizazi cha kusema asante Mama Samia. Hawawaandalii kizazi cha watoto wenye kujua kuhoji. Hawaandai kizazi cha watoto wabunifu. Hawaandai kizazi cha watoto wenye ujuzi. Wanaandaa kizazi cha kupiga magoti. Wanaandaa kizazi tuendelee kuwa watumwa. Mkoloni alipoondoka kwenye nchi hii, tulidhani kazi imeisha. Lakini mkoloni ameondoka, bado sisi fikra zetu zinamfikiria mkoloni. Hakuna mahali ambako unaweza yani sisi bado tunatawaliwa kifikra, mkoloni bado anatutawala. Ndio maana ukisikia kuna madini utasikia kuna mwekezaji toka China anakuja, kwa sababu watoto wetu hawajafunzwa wajue namna ya kutumia madini Mungu ameweka kwenye nchi yao. Fikra zetu kwa sababu bado zinawawaza wakoloni, tukitaka kufanya uwekezaji tunaona wakoloni wanaweza kuliko sisi. Kwa hiyo bado mkoloni anabaki anaishi kwenye akili zetu. Yeye hatumuoni, ila kwenye akili bado anaishi. Ili kizazi hiki kikombolewe, ni lazima tumfute mkoloni kwenye vichwa vyetu. Tukitaka kufanya uwekezaji, tufikiri juu ya watoto wetu, tusifikiri juu ya Wachina, tusifikiri juu ya Wamarekani. Wale wa Marekani, wale wa China, mataifa yao hayakujengwa na majeshi ya malaika, yalijengwa na watu kama sisi. Tofauti yao na sisi ni kwamba wao walikaa, walitumia gharama kubwa kuwekeza kwenye elimu. Ndugu zangu, ni gharama kubwa, na serikali haitaki kuingia hizo gharama, ndio maana inabumbabumba mambo. Lakini kwa namna Mungu ambavyo ametusaidia, rasilimali tulizonazo ni nyingi, fedha tulizonazo ni nyingi, zingeweza kabisa kusaidia Elimu ikawa bure, na elimu ikawa bure kweli kweli, na ikawa bora, sio tu bure, ikawa ni elimu bora kwa watoto wetu. Sisi tumekuja kuambia hayo. Kama mtaendelea kukikumbatia Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kudumaza watoto wetu, ili kiendelee kuharibu taifa letu, hiyo ni kazi yenu, sio kazi yetu sisi. Mtaamua muendelee na CCM ama mfanye mbadala mwingine, muwapime na wengine, baada ya CCM kushindwa kukiokoa kizazi hiki na kuonyesha dalili zote za kutokufanikiwa kabisa kukiokoa kizazi kijacho. Watu wa Uswisi, kuna watoto wadogo wanatembea hapa na waona wako wengi kidogo. Hatima ya maisha yao iko mikononi mwenu. Mnapocheza na sanduku la kura, mnacheza na kizazi hiki, mnacheza na watoto hawa. Iko siku wasipowabadilikia hawa, Mungu mwenyewe atawahukumu. Mungu ibariki Uswisi, Mungu ibariki Ileje, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.